Viongozi zaidi wanaitaka Wizara ya Afya kutatua changamoto zilizoibuka kuhusiana na bima ya matibabu ya SHA badala ya kuendelea kusisitiza kuwa inafanya kazi ilhali wagonjwa wanateseka hospitalini.
Na wakizungumza kwenye ibada ya wafu ya mbunge wa Malava marehemu Malulu Injendi, viongozi hao wamesema kwamba mpango huo unawatatiza wagonjwa na kuitaka Wizara ya Afya kutafuta suluhu.
Na Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Stand up as we welcome the Father back.
Kwenye hafla ya maombi ya kumpa mkono wa buriani mbunge wa Malava Malulu Injendi iliyofanyika katika kanisa la St. Catherine of Alexandria jijini Nairobi, changamoto za mpango wa afya kwa wote UHC na bima ya SHA ziliangaziwa, huku viongozi wakikosoa utekelezaji wa SHA ambao wanasema umekuwa mwiba kwa wagonjwa.
Please, there's a problem. I watch you on TV as you struggle to explain about SHA and SHIF. Minister, that noise is not going to end. In fact, you are lucky that you are doing it on TV.
Khalwale sasa akimtaka waziri wa afya kutatua matatizo yaliyoibuka, hasa ufadhili wa bima hiyo inaendelea kuwahangaisha Wakenya wanaotafuta huduma za matibabu. Waziri Baraza aliyehudhuria hafla hiyo akizidi kuwarai Wakenya kujisajili.
On the ground, people are really uncomfortable with the way the program is being rolled out.
Universal health coverage leaves no one behind. It does not depend whether you're rich or poor, you're vulnerable, you're needy. God has given us a time so that we can speak for the voiceless in our community. And for us as leaders, we are being called upon to unite and make this work for the good of all.
Rais William Ruto na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wameonekana kupuuzilia mbali tetesi zilizoibuliwa kuhusiana na SHA na kuwataka wananchi kujisajili kwa wingi.
Kama hakuna mpango na taratibu ya sawasawa kwa hospitali, mambo yanaweza kwenda mrama, na ndio sababu tumesema tuwe na mfumo wa afya ambayo itasaidia wananchi wote bila ya kujali uwezo wao wa kifedha.
Wananchi wamekuwa wakilalamikia changamoto sihaba za bima ya SHA, huku baadhi wakikosa kupata matibabu au kulazimika kulipa pesa taslimu ili kutibiwa. Hospitali za kibinafsi zimedinda kutoa huduma kupitia mpango huo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.